Naibu Waziri, hongera sana kwa kushinda katika kufuzu AFCON 2025 2026.
Asante sana, hongereni na nyinyi.
Shukrani. Dakika 90 kwako ulizionaje mheshimiwa?
Mchezo tuliutaka, vijana waliutaka kama ambavyo walikuwa wananiahidi kila wakati nikiwauliza bana, mechi mnaitaka, wote wanaitaka na wameonyesha hilo uwanjani. Kuambia kwamba sisi kama serikali tunafanya kila ambacho tunaweza kufanya kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri kwa timu, lakini dakika 90 ni nyinyi wenyewe, hata makocha wenu watakuwa wanawaelekeza tu, lakini mnaocheza ni nyinyi, na wametuonyesha hilo kwa vitendo, matokeo ndo haya.
Hamasa ya goli la mama ambalo wewe ndo huwa unalileta kwa wachezaji, je, huwa linawashawishi kwa kiasi gani?
Hamasa goli la mama, matokeo yake umeona, wachezaji wamekuwa wanaitaka sana, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kubuni jambo hili ambalo kimsingi kwake linaweza kuwa dogo, lakini kwa wachezaji lina maana kubwa. Hela iliyotoka kwa rais sio hela hela tu. Kwa hivyo inasaidia, goli la mama linasaidia. Unaona watoto wameitaka mechi na tumeweza kufanikiwa leo, kwa sababu kubwa uzuri tuliambiana kwamba ya leo ni kwamba wakiqualify kwa AFCON 2025 wanapata milioni 500. Haikuwa hata goli la mama tu. Kwa goli la mama milioni 5, lakini wana milioni 500 na tumepata 200 zaidi, kwa hiyo wanapata milioni 700 leo vijana.
Na hili goli na kufuzu AFCON, wachezaji na kocha wamesema kuwa
Hongera. Hongera bro. Asante, asante.
kufuzu AFCON na hili goli waliweza kufunga Taifa Stars, wamesema kwamba wanawaenzi wale ndugu zao ambao waliofariki katika ile ajali, pia ambao ni marehemu katika hospitali. Je, wewe na hiyo umelichukuliaje?
Yeah, nafikiri ni sahihi sana, ni kitu sahihi cha kufanya, kwa sababu ingekuwa ni amri yetu tungeweza kuwabadilishia CAF ratiba kwamba bwana tuna msiba hatuwezi kucheza, lakini ratiba za CAF haziwezi kubadilika, na hili jambo ndo limefanya hata mechi zote mbili zichezwe, ile ya Jumamosi iliyochezwa Kinshasa na hii ya leo. Kwa hivyo namna pekee ya kuwaenzi ambao walipata madhara yale ni kwa kuhakikisha tunashinda kama taifa, tunaungana kwa pamoja, tunaisupport timu yetu, na vijana wameona waidedicate mechi hii kwa ajili ya wale walishikwa na tatizo lile.
Shukrani zako za dhati unazipeleka wapi?
Shukrani zangu kwanza kwa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa akitusupport. Hii safari haikuwa ya, umeona mwisho mwisho hapa imepata nguvu zaidi, lakini ukweli ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa anatusupport toka mwanzoni kabisa. Namna nzuri ninaweza kuiweka ni kwamba kulikuwa na ugumu kwa sababu hatukuwa hata na budget ya kuhakikisha timu yetu ina qualify for AFCON, lakini Mheshimiwa Rais kila wakati tulipokuwa tunaomba bana, tunaomba tunataka kufanya hili na hili, amekuwa akitusupport kwa hali na mali, pamoja na kutupa hela, lakini alikuwa anatutia moyo kuona kwamba bana, mchezo wa mpira wa miguu unaunganisha Watanzania wote, kwa hiyo ni jukumu lenu kuhakikisha tunafanikiwa kama nchi.
Shukrani sana mheshimiwa.
Asante.